Leo ni siku muhimu sana. Kila tunapoongeza mwanachama mpya ni shughuli kubwa, ni sherehe kubwa. Na kwa sababu ya matatizo ya corona tulishajipanga, pangechimbika hapa. Tulishajipanga na nilishaitangazia dunia. Na hiyo sherehe hata kama ni mwaka kesho, Mungu akijalia hali ya hewa ikatengamaa, utulivu ukarejea, na kuahidi Mzee Sumaye, Mungu atuweke hai sote tupate afya, tutafanya sherehe hiyo kubwa. Kwa hiyo hatujafuta hiyo sherehe, tumesitisha hiyo sherehe kutii maelekezo ya serikali. Na kwa hali ya hewa mnavyoiona dunia nzima, mwelekeo mkubwa ni kulinda afya za watu wetu. Chama cha watu lazima kilinde afya za watu wake. Kwa hiyo Mzee Sumaye, nakukaribisha sana tena sana. Nilikupokea Lumumba kwa niaba ya kamati kuu, na leo najisikia fahari na heshima kubwa kuwa sehemu ya watu wa kushuhudia unakabidhiwa kadi. Karibu sana, karibu sana nyumbani.
Nakushukuru sana Katibu Mkuu, umenipa heshima kubwa. Ulinipokea Dar es Salaam nilipoonyesha nia ya kurudi CCM, na leo umekuja kunikabidhi kadi. Kadi nimekabidhiwa na Katibu Mkuu. Nakushukuru sana Katibu Mkuu. Mwenyekiti wa mkoa na kamati yako ya siasa, mmenipa heshima kubwa, kwa sababu tungeweza kwenda kukabidhiana tu kwenye ofisi mambo yakaisha. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mmekuja kushuhudia tukio hili. Mwisho, nataka tu nirudie jambo moja ambalo nililisema, na nililisema wakati natoka CCM. Nilisema waandishi wa habari waliokuwepo na wengine waliosoma hotuba zangu nilitoa wakati huo, nilisema naondoka CCM lakini sina chuki na CCM. Naondoka CCM sina chuki na mwenyekiti wa CCM wakati akiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu. Nikasema naondoka CCM sina chuki na mgombea aliyekuwa ameteuliwa kwa kiti cha urais ambaye ndio rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa huyu mtu kama alikuwa hana chuki na hao wote, kwa nini aliondoka? Sasa hiyo nikianza kuieleza nitakuwa navunja protocol. Hiyo nitaieleza hiyo siku nyingine kwa wale watakaotaka kuisikia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa leo ni washukuru, nimekuwa mwanachama kamili. Ninacho ahadi za CCM tumezisema wote hapa kwa kiapo, lakini ninawaahidi wenzangu wa Dodoma kuanzia tawi, kata, wilaya, mkoa na makao makuu, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM. Nitakuwa tayari kushirikiana na wanachama wenzangu kujenga chama chetu na kujenga nchi yetu. CCM hoye! CCM hoye! Basi ili nisivunje ile nidhamu niliyosema, naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na viongozi, kaka yangu Sumaye akiwa waziri mkuu wakati wa uongozi wa Mzee Mkapa, mimi nilionja kidogo kwa muda kidogo hivi, lakini baada ya pale alipokuja Mzee Kikwete nikafanya kazi vile vile na Edward Lowassa. Najua mimi nilikuwa kwenye ofisi yake, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, nikishughulikia masuala ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo kwangu mimi Mzee Sumaye na Lowassa walikuwa ni kaka zangu wa kweli. Kuingia kwangu kama waziri mkuu nilikuwa nikitupa macho juu naona wako kaka zangu, kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri tu. Sasa yalipotokea yaliyotokea, tena kwa mpigo wote wawili ambao walikuwa ndio kaka zangu mie, nikasema Mungu wangu, sasa vingunga wametoka, Kwa hiyo nimebaki na mzee Malecela, mzee Msuya, lakini na wazee nao siku vile vile zinakwenda. Kwa hiyo purukushani nyingine za kusukumana ndani ya chama zinakuwa nazo zinateremka vile vile. Lakini isitoshe kule Dar es Salaam yeye yuko kwenye eneo leo mnaita nasikia Kiluvya, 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 Kiluvya. Mimi niko Pugu Kajiungeni. Yeye anasema yuko mkoa wa Pwani na mimi nasema sina hakika, inawezekana mimi niko mkoa wa Pwani vile vile. Nilikuwa nikijisikia napita tu kwake pale, tunapiga chati nzuri, tunazungumza vizuri. Nakumbuka na vizawadi vyako vya kondoo vile. Kwa hiyo katibu mkuu, unaweza ukaona walipokuwa wamefanya ule uamuzi, basi tu nilisononeka kwamba oh my God, sasa anyway itabidi tukubali hiyo hali kwa sababu wakati mwingine inatokea. Na ndio maana hata kwenye Biblia liko funzo vile vile ambalo tunalipata wenzenu naosoma soma kidogo. Kumbuka yule mzee ambaye kwa na vitoto vyake pale, mmoja akaponyoka, sio akaenda wapi akalowea huko, lakini baadaye ikabidi arudi. Sasa kilichowashangaza wale watoto waliobaki wanahenya na mzee yule miaka nenda miaka rudi. Mzee yule yeye ameamua tu kumchinjia ng'ombe watu wale washerekee. Kwa hiyo nikasema oh, kumbe mengine haya huwa yanajirudia rudia hata katika ulimwengu wa leo. Sasa leo mzee Sumaye hatuna ng'ombe, lakini kwa ahadi ya katibu mkuu ipo, tutaila tu, lazima tujitahidi tuitafute. Maana kama alivyosema, kurudi kwenye chama na kuwa mwanachama tena wa chama hiki ni nguvu kwa chama chetu cha Mapinduzi, tena kwa asilimia kubwa kabisa. Lakini kwako mimi mdogo wako sasa napata furaha zaidi. Katibu mkuu, mambo sio madogo. Huyu baba nilikuwa wakati wote nikijisikia kidogo, mzee Sumaye upo upo. Sasa alipokuwa ameondoka kidogo pale, inakuwa shida. Kama kaukakasi hivi. Unataka kwenda lakini unaona basi ngoja tunyoshe, tunashuka mko Pugu. Maana yuko njiani, tupika Kiluvya pale na njia ndio hiyo na mimi ndio naitumia. Naambia wasaidizi wangu twendeni tu bwana, labda hayupo. Ah, wapi? Ilikuwa kwa kweli kidogo gumu sana kwa mdogo wenu kwa mahusiano ambayo tulikuwa tumeyajenga. Kwa mzee Sumaye, mimi naomba kwa kweli nikushukuru kwa dhati kabisa kwa uamuzi ulioufanya, na bado nakumbuka sana wakati rais ametuita wastaafu wote, tumemaliza yale mazungumzo na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunatoka kwenda nadhani kwa kwenda kupata kalishe kidogo, yani tukawa tunanong'ona nong'ona. Kaka yangu Usman ananiambia, tena huyu mzee huyu angekuwa amefanya jambo hili mapema hili, na mambo yangekuwa mazuri sana. Akamwambia kaka, hatujachelewa, sikafanya. Kwa tuone sasa namna ya kwenda. Sasa kwangu ile comment iliingia sana kwamba Sumaye kuna kitu kimemvuta kwa huyu baba. Sasa tuombe Mungu, iko siku pengine atafanya ziada ya hilo. Alhamdulillah, mambo yamekuwa sasa, upo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Chama hiki nakijua vizuri sana. Kwa hiyo nadhani mengi itakuwa ni ushirikiano zaidi kati yako na viongozi wanaotuongoza ndani ya chama, lakini kubwa zaidi kwa kweli ni hili ambalo nilikuwa natamani ukiwa na watu kama ninyi, basi na sisi tunapata vile vile sehemu ya kwenda kunong'ona, kuzungumza na nini, kwa sababu sasa hakuna kikwazo. Maana wakati unaweza ukaenda ukasema huyu mzee naye anatarajia kuondoka. Naona. Kwa hiyo mimi nina furaha ya pekee sana kwa ajili ya jambo hili, na ni matumaini yangu sasa kwamba hata wana CCM wenzangu hapa kwa maana mkoa wa Dodoma sasa hatakuwa tena Pinda peke yake, na Sumaye vile vile atakuwepo na wengine sasa ambao tumekuwepo kwa muda mrefu katika nafasi zetu. Mungu akubariki sana kwa uamuzi uliofanya, na nipelekee salamu kwa kidosho wako yule kwamba leo na mimi nimeexpress furaha yangu, ingawa hukuja naye, lakini ningependa kweli uje naye. Ingekuwa nzuri sana. Kwa hiyo mimi kwa ufupi sana hilo ndio naweza kulisema juu ya mzee Sumaye. Na nashukuru sana.